Yes, Mwana Steam TV, Mwana Steam Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea michezo kiundani kabisa na kiufundi wa hali ya juu. Hapa ndipo mahali pekee ambapo unakwenda kupata update zote za kisport kwa uhakika kabisa. Hii ndiyo Steam Sport, huu ndio mvuke wa kisport ambapo unafuka ndani ya studio za Steam Sport. Katika studio upo nami Steven Mapunda pamoja na Regent pamoja na mwagamaji huyu si mwingine bali ni Juma Abdul Jafari Mnyamani ambaye ni mwagamaji, na hapa atakwenda kutumwagia data mbalimbali kuhusiana na mambo ya kisoka.
Naam, naam.
Kubwa zaidi tunakwenda kulizungumzia hapa ni sakata la dicksonjob pamoja na kocha kaimu kocha mkuu wa taifastars Morocco, ambaye leo hii ameweza kuzungumza na chombo kimoja cha habari kuhusiana na majibu ya lile sakata la kwa nini hajaweza kumjumuisha Job katika kikosi cha timu ya taifa. Basi kama wewe utakuwa bado haujasubscribe katika channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari mbalimbali ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi endelea kuwa pamoja nasi tuweze kulizungumzia jambo hili kwa kina kabisa kuhusiana na dicksonjob kutojumuisha katika timu ya taifa, lakini kikubwa ni kocha kuweza kutoa maelezo kuhusiana na kutokumuita dicksonjob katika timu ya taifa. Juma Abdul, niambie ndugu yangu.
Yes, ndio. Safi kabisa kaka, kwema.
Tulikuwa tumetoka kuzungumzia swala la dicksonjob kutokujumuishwa katika timu ya taifa na tuliweza kuzungumza kwa mapana kabisa, na nilikuelewa mwanzoni ukutaka kuzungumza kitetesi, ulikuwa umenyamaza kimya, japokuwa kuna detail ulikuwa nazo, ulinyamaza kimya kutokana na pia na taaluma yako pamoja na karia yako, huwezi kuzungumza kitu ambacho bado hakijasemwa hadharani na mamlaka husika.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Ambacho hakijasema za yeah. Yeah.
Na leo hii tumeona kocha ametoka hadharani na kwenda kusema akiwa anazungumza na chombo cha habari akisema kuwa dicksonjob kutokujumuishwa katika timu ya taifa ni kutokana na utovu wa nidhamu, lakini pia kutokuonyesha uzalendo.
Yeah. Na uzalendo. Yeah.
Na tukimnukuu tu kwamba kuhusiana na alichokisema kocha, anasema kuwa hili jambo tuliache kama lilivyo, kwa sababu tunapoendelea kulizungumza tutakuwa tunazidi kumpoteza dicksonjob.
Mm.
Dicksonjob alishanikosea na tulishazungumza na tukamaliza.
Yeah. Kamaliza.
dicksonjob bado ni mchezaji wa timu ya taifa na akihitajika atajumuishwa katika timu ya taifa.
Timu ya taifa na watajumuisha. Yes.
Akaendelea mbele zaidi akasema kuwa katika approach yangu na katika mipango yangu dicksonjob kuweza kucheza katika nafasi ya katikati kutokana na kile kimo chake, kwangu mimi anakuwa hawezi kuingia katika mfumo ambao mimi ninakuwa na uhitaji, na ndio maana nilipokuwa nikimhitaji aweze kucheza pembeni, aliweza kugoma, nilitafsiri kwamba sio mzalendo. Hayo ni baadhi ya nukuu ambayo alikuwa ameyasema kocha Morocco kuhusiana na sakata la kutokumjumuisha Job katika timu ya taifa, kikosi cha timu ya taifa.
Mwalimu kikosi cha timu ya taifa yao.
Sasa wewe Juma Abdul, ukiwa kama mchezaji mwandamizi na umeweza kutumikia maeneo yote klabu kubwa pamoja na timu ya taifa, jambo kama hili ambalo linatokea kama hivi, wewe unaweza kulizungumziaje?
Mimi kwa jambo kama hilo, na sio mara kwanza kutokea, ni nchi nyingi tu yanatokea majambo kama hayo, lakini kwangu mimi naweza nikalizungumzia kwa upande mbili, kwa upande wa mwalimu na upande mwingine wa dicksonjob. Kwanza nikienda kwa upande wa mwalimu, siku zote mimi naamini kabisa walimu wanazingatia sana mchezaji kwanza nidhamu. Nidhamu ni kitu cha kwanza. Mwalimu anakwambia mchezaji hata uwe mzuri vipi, lakini usipokuwa na nidhamu kwenye timu yake hawezi kukutumia, na pia anaweza akakuacha, akafanya mipango akaweza akakuacha kwenye timu. Kwa hiyo kitu kama hichi ambacho mwalimu leo nimemsikia ametolea ufafanuzi juu ya dicksonjob kuweza kugoma kuto kucheza namba 2. Mwalimu ndo amepelekea sababu ya kuto kumuita katika kikosi cha timu ya taifa. Kwa upande mwingine mimi mwalimu naweza nikamuona yuko sahihi, lakini kwa upande mwingine pia mwalimu naweza nikasema anaweza kawa labda alikuwa hakumuandaa dicksonjob kwa wakati ule kuweza kucheza namba ile namba 2, kwa sababu dicksonjob tunaelewa kumuona ni beki wa kati. Umeona dicksonjob ni beki wa kati. Kwa hiyo unaweza ukaona labda kwa mfano mwalimu, mimi naamini kwamba mwalimu angemwandaa siku moja kabla ya kuelekea kwenye game, naamini kabisa dicksonjob ile mechi angeweza kuicheza, lakini inaonekana mwalimu amemsukiza siku ya mchezo, na ilikuwa labda alikuwa anamwambia labda aingie, atoke mtu aingie yeye kwenda kucheza ile nafasi.
Kisaikolojia Dicksonjob alikuwa tayari ameshajiandaa kwenda kuicheza ile nafasi, kwa sababu yeye mwenyewe katika mentality yake anaamini kabisa taaluma yangu mimi na mapenzi yangu mimi ni kucheza sehemu fulani, labda ile sehemu inachezwa na watu fulani. Sasa hizi mwalimu anakwenda kunistukiza nikacheze namba 2. Je, kisaikolojia niko tayari kwenda kuicheza ile nafasi? Hapana, siwezi kucheza. Bora nimwambie tu mwalimu kwamba mimi siwezi kucheza ile nafasi. Hasa katika kauli kama hiyo unaweza kumwambia mwalimu kwa mapenzi tu, labda mwalimu, mimi siko tayari kwenda kuicheza ile nafasi, lakini mwalimu akachukulia kama ukawa labda mtovu wa nidhamu, labda umegomea kuingia katika kucheza nafasi hiyo. Lakini pia tunaenda kuongelea kwa upande wa mwalimu. Mwalimu kama hivyo anavyosema kwamba hakuweza kumdumisha Dicksonjob kwa sababu labda utovu wa nidhamu, lakini pia kama kwa upande wa pili kama Dicksonjob yeye bado ni mdogo na bado anahitaji kuendelea kucheza soka mbele. Mimi binafsi yangu Dicksonjob yeye kwa wakati ule mwalimu kipindi ambapo amemwambia kuinuka kwenda kucheza, mimi naamini angeinuka, angeenda kucheza, mechi ingeisha, baadaye angeweza kumfuata mwalimu na kuweza kumuelezea, bwana mwalimu, nashukuru sana kwanza kwa kuweza kunichagua, kwa kuniamini kuniita timu ya taifa. Pili, kwa kuweza kuniamini katika mchezo huu wa leo kunichezesha namba ambayo sikuwa na nani yao, lakini mimi nakuomba mwalimu, siku nyingine ikitokea basi mimi nitakuwa siko radhi kwenda kuichezea ile namba 2 kwa sababu mimi ni mchezaji wa beki wa kati, umeona. Lakini leo nimecheza kutokana na heshima yako na sikutaka kukuangusha. Kwa hiyo Dicksonjob kitu kama hicho nilikuwa naweza kumshauri kwamba angeweza kuingia katika ile mechi, angecheza, alafu baadaye angemuita mwalimu kukaa naye kuweza kuzungumza mawili matatu, kwa sababu mwalimu unajua unapomgomea kitu kama kile anaona ni utovu wa nidhamu. Kwa mfano tuchukulie Maximo miaka ya nyuma alishawahi kumwacha Juma Kaseja akiwa kwenye ubora kabisa, na watu walishauti sana, walidauti kwa nini Maximo amemwacha Juma Kaseja. Baadaye Maximo akaja kutolea ufafanuzi, bwana, nilimwacha Juma Kaseja kutokana na utovu wa nidhamu. Na baadaye nikaona ikaenda kwenye mitandao watu wakadauti, lakini baadaye mwalimu baada ya kutolea ufafanuzi na watu kweli baada ya kuja kujua wakaona ni kweli, siku zote katika kazi yoyote nidhamu ndio inamata. Tunakwenda mbali zaidi, tunaenda Brazil. Kocha wa Brazil alimwachaga Romario, akamchukua Scolari, akamchukua Gaucho, Ronaldinho. Wa Brazil wengi walidauti sana na mpaka kufikia mbali kusema kwamba usiporudi na kombe kuna kitu kitakukuta, lakini yeye aliamini kwamba anakwenda kumchukua mchezaji kutokana na nidhamu yake, au sio bwana? Hawezi kwenda kumchukua mchezaji kutokana na taaluma yake, yani kwamba na ubora wake, ila anakwenda anataka kikosi. Lakini mimi naamini Job bado mchezaji wa timu ya taifa, kwa sababu bado ni mchezaji na bado anaendelea kulitumikia taifa, na bado ni mchezaji wa timu na ni mchezaji wa ndani ya Tanzania na ni Mtanzania na bado kiwango chake kiko kizuri. Kwa hiyo alafu timu ya taifa mimi naamini kuna leo na kesho, kwa sababu mwalimu Morocco leo yupo, kesho hayupo. Anaweza kaja mwalimu mwingine akamuita Job akamtumia kama center back. Ndio maana Morocco yeye amesema kwamba Job bado ni mchezaji wa timu ya taifa na bado ataendelea kuitwa katika timu ya taifa, kwa sababu anaamini Morocco yeye mwenyewe anaamini kabisa kwamba yeye sio kocha wa kudumu pale, au sio kocha ambaye ataweza kukaa pale milele. Umeona bwana, ndio maana amesema kitu kama hicho. Lakini pia hata kama akiwepo yeye anaweza kaja akamuita Dicksonjob kwamba akamuita kwa upande kama defender namba 5 au namba 4, kwa sababu katika kuita wachezaji sio kwamba kumuita mchezaji ukaamini kabisa mchezaji. Unaweza kawaita au ambao wachezaji unawategemea kwenda kucheza, lakini kuna injury, kuna mchezaji kuumwa. Umeona bwana. Kwa hiyo Dicksonjob anaweza kakava katika zile nafasi. Hata japokuwa unaweza usimuite kwa kwenda kuanza katika kikosi cha kwanza, lakini unaweza kumuita kwenda kuwa kufanya backup ya kuweza, kwa sababu mchezaji unamwanga mazoezini.
Kufanya backup
Unaweza kumuita yule mchezaji ambao unahisi kwamba anategemewa anaweza kwenda kuanza katika kikosi cha kwanza, lakini akawa katika mazoezi akawa afanyi kile kitu ambacho wewe unakihitaji, alafu yule Dicksonjob akawa anafanya kile kitu ambacho wewe unakihitaji. Kwa hiyo ukakuta hiyo siku ukaona kumbe Dicksonjob kutokana na ufupi wake anaweza kwenda kuanza na anaweza kwenda kunisaidia katika game hii ya leo. Kwa mfano mimi naweza kutolea mfano, kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Cannavaro, alikuwa mfupi na alikuwa anatumika pale, anacheza mechi zote.
Beki wa Italy.
Beki wa Italy alikuwa anacheza. Kwa hiyo mchezaji bora wa dunia.
Na kuwa mchezaji bora wa dunia.
Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mwalimu anaweza kaongea kauli, lakini mimi naamini kabisa kauli inaweza isiwe ina mata kutokana na performance ya mchezaji. Job ni mchezaji mzuri kutokana na ufupi wake, na bado Yanga Afrika anacheza pale pale ndani na akiwa na ufupi na bado anafanya vizuri. Kwa hiyo kauli za mwalimu ni kama kauli tunaziweka ni kama kauli tu, lakini mimi naamini Job ni mchezaji bora na ni mchezaji mzuri akicheza center back, na pia hata hapo upande wa fullback. Lakini je, umemwandaa kwenda kucheza hiyo nafasi ya fullback? Hilo ndio linakuwa tatizo.
Sawa sawa. Katika hilo Juma Abdul, una baya, una deni, umelielezea vizuri kabisa. Lakini kwa upande wako wewe, kwa sababu umehudumu namba 2 kwa kipindi kirefu sana, na nakumbuka hata enzi za mzee Rujin kuna kipindi alikuwa anapenda kumtumia Mtwite kucheza upande wa kushoto, aliyakuwa wewe ulikuwa unahudumu kama upande wa kulia, aliyakuwa ulikuwa unahudumu katika namba hiyo, lakini alikuwa anamtumia Mtwite ambaye alikuwa anacheza katikati, lakini wakati mwingine alikuwa anacheza pembeni.
Yes. Yes.
Hiyo katika mpira huwa inatokea.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa nataka nifahamu, kwa mfano Dicksonjob akiwa anacheza namba 2, huwa kitaalamu kuna vitu ambavyo anatuofa kweli kama namba 2 anaweza kutupa vile vitu vya namba 2, au tuna force kwa sababu tu ya kukaba kwake tu?
Hapana, mimi naweza nikasema kitu kimoja. Kwanza cha kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe binafsi yangu nilikuwa sio fullback namba 2. Mimi nilikuwa nacheza namba 6. Shomari Kapombe alikuwa sio fullback namba 2 typical. Alikuwa anacheza ndani namba 4, namba 5 au namba 6. Unajua mwalimu anapokuangalia mchezaji mazoezini, anakuwa anaangalia vitu vingi. Anaangalia speed yako, anaangalia jinsi unapopokea mpira, anaangalia jinsi unavyoshambulia ukiwa na mpira, anaangalia passing zako. Kwa hiyo mimi naamini Dicksonjob, nimemwangalia mimi mwenyewe binafsi yangu nimemwangalia Dicksonjob hata akiwepo Yanga, hata akiwepo timu ya taifa alipokuwa anacheza namba 2. Mimi naamini Dicksonjob kwa mfano akitrain namba 2 anaweza kaja kuwa fullback mzuri. Kwa sababu kutokana na speed yake, kutokana na nguvu yake ambayo anapopokea mpira, kuupiga mpira kwenye space, na pia hata vile anapomaliza uwanja na kuweza kupiga crossing. Mimi naona bado Dicksonjob hata akiwa akitrainiwa namba 2 anaweza akakupa kitu kikubwa zaidi.
Okay. Juma Abdul maoni yake anasema kwamba Dicksonjob hata akitrainiwa kuwa namba 2 ana uwezo wa kupiga mwingi na kumwaga maji. Ila sasa mpaka sasa bado tuna uhaba wa wachezaji wa ndani kwenye kumwaga maji kama Juma Abdul Mnyamani mwaga maji. Hilo tuliache kama lilivyo, na hii iweze kuwa changamoto kwa mabeki wa ndani ambao wanacheza fullback namba 2, tuone wakiwa wanamwaga maji kama Juma Abdul Mnyamani. Hadi hapa tuweze kuhitimisha kwa kusema kuwa tunakushukuru sana kwa muda wako kwa kuweza kuwa pamoja nasi toka mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu kuwa tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kusuka nywele kwa style tofauti tofauti, wanapaka makeup and simple makeup kwa gharama nafuu kabisa, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa, lakini pia wanatoa elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa, kozi fupi ya miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Wanapatikana Kimara Stopover katika jengo la Kapinga karibu na serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656 52 70 58. Kuwapigia ama kuwacheki WhatsApp unawapata hapo Jema House of Beauty, wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Hadi wakati mwingine, bye bye.